Maana fulani nataka nione nini kitatokea, ndio maana yangu.
Nini kitatokea?
Hichi cha mbele ndio hichi ambacho tuna hakika nacho, hichi cha nyuma nataka nione kitu gani kimepatikana.
Mna muda tu.
Kwani umri huu unakunywa pombe, unakunywa mbege
Hamna nachokunywa.
au ndio unachukua?
Nikunywa utoto ujana, sijui ujana wanaita. Sasa hivi ni maji tu.
Sasa hivi ni
Yaani yale maji yako. Maji tu. Tena yale maji umenizoesha sasa. Nilikuwa mvivu.
Mimi nafikiri hata kama tumekosea kupima, lakini huna kirusi.
Nifikiri tena.
Kufikiri ni na kufikiri.
Yaani mstari wa pili bado.
Nisubiri basi nimalize alafu. Mimi si ndo nasema, wewe nisikilize alafu na uta. Mimi na labda lugha ya kufikiri imekufikirisha kidogo. Mimi nasema damu yako haina kirusi,
Ndiyo.
haina positive.
Ndiyo.
Na nilikuwa kimya, nilikuwa naangalia mpaka dakika 5 nione. Sasa hivi tuna dakika 6.
Sawa.
Tuliweka tonye moja ikakaa, nikaogopa isije ikawa kama kipimo cha kwanza, nikaongeza tonye la pili.
Ndiyo.
Lakini hadi kwenye dakika 5 bado haijaprove kwa mtu huyu ni positive.
Ndiyo.
Sasa ule wingi wa ile damu ndo bado imezagaa kwenye kipimo. Kwenye kipimo. Kwa hiyo naamini
Ndiyo.
tukisafisha tena damu kwa wiki hii, kipimo kitakuwa clear kabisa negative.
Ndiyo.
So hadi sasa hivi naongea na wewe ni dakika 7. Dakika 7
Bado 8.
bado kipimo chako hakijathibitisha na bado kimezagaa ile wingu la damu ambalo ni kosa. Unatakiwa uweke tonye moja la damu, tonye moja la maji, ili kitapopita isisambae, iende transit moja kwa moja.
Ndiyo.
Sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo nasema huna VVU kwa sababu kuu mbili.
Ndiyo.
Sababu ya kwanza, umekuja kuchora mstari wa negative kabla wa positive haujachora, hata kama tuna mapungufu haya. Lakini sababu ya pili, hadi sasa tuna dakika 7, tuna dakika 8. Ule mstari uliokoza hasa au uliokuwa medium au no medium, uliokuwa weak, bado hujaprove ni positive. Kwa mimi naamini mpaka Jumatatu
Ndiyo.
Mungu akitukutanisha tena hapa tukapima, itakuwa negative nzuri sana. Itakuwa negative nzuri. Inabidi ninunue kamkasi ka kukatia, nafikiri nakata sehemu ndogo, maji hayatoki vizuri. Kwa hiyo natoka tonye dogo ambalo haliwezi kusaidia kusukuma ile dawa kwa haraka. Kwa hiyo nitaenda nacho hichi dakika mpaka itimie dakika 11.
Ndiyo.
Naendelea kutafuta, je, mstari umesimama wa kuthibitisha mtu huyu yuko wiki kama maambukizi ameyapata jana ujuzi.
Mpaka sasa hujasimama.
Haujasimama.
Na huyu wa zamani.
Simama na uangalie, si macho si unayo. Tupo wote, sio naangalia mimi tu peke yangu. Washa simu, simu zetu zinataa, kama macho yako hayaoni vaa miwani. Tutizame. Sasa kosa unalofanya kwenye kupima, unaona huu wingu weusi uliokuwa kulia na kushoto, huwa hautakiwi kuonekana, kwa sababu tumezidisha maji. Unaona? Lakini hata hivyo ungekuwa na virusi vya kutosha au kweli virusi wako wengi, lazima mstari ungechora vizuri kabisa. Pap.
Kama mara ya mwisho.
Sasa hii imetugomea na tumefanya vipimo viwili. Sasa mimi nafikiri kama utaweza hiyo sadaka nitakayoitoa siku ya Alhamisi, na dawa inasafisha damu haraka sana, yaani kuna kufanya damu kuwa nyingi, kuwa nyepesi. So nimeona watu wengi nimewapa, imekuja negative ya haraka, lakini damu imeongezeka, nimekuwa nyepesi sana. Kwa kitumia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tukikutana Jumatatu kila kitu
Yaani utaitoa Alhamisi.
natoa Alhamisi. Na wewe tuko karibu hapa.
Ni hapa karibu.
Hapa karibu.
Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa kuliko yale ya siku Ya siku ile.
Ya siku ile. Sababu ulikuwa unaonekana kabisa ni wiki unaonekana.